EDUCATE wamekuja wakati mwafaka, wakati ambapo tunaendelea na utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ngazi ya elimu sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne, kuanzisha somo jipya la lazima kwa wanafunzi wote katika ngazi hii ya elimu ya sekondari ambalo linaitwa ni somo la elimu ya biashara. Somo hili ni la lazima na niseme uanzishwaji wake kwa kiasi kikubwa umetokana na maoni ya wadau. Wakati tunakusanya maoni ya wadau, wadau takriban 93% walikuwa wakisisitiza umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu ujasiriamali. Sasa ukitafsiri kitaalamu, ujasiriamali ndio elimu ya biashara. Kwa hiyo tumeanzisha somo hili la elimu ya biashara, ni somo la lazima, linafundishwa katika elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Makubaliano yetu leo na lengo la kusaidia utekelezaji wa mafunzo ya walimu kazini kwa ngazi ya elimu ya sekondari. Pia tunaanzisha programu ya kuajiri walimu wa kujitolea kwa somo la biashara kwa baadhi ya shule zitakazoainishwa kuwa zina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo sehemu ya makubaliano yetu ni kuhakikisha kwamba pia tunaisaidia serikali kupunguza ombwe la walimu katika shule, na specifically kama nilivyosema ni somo la elimu ya biashara. Kwa hiyo katika shule chache ambazo zitaonekana zina mahitaji makubwa, makubaliano yetu yatasaidia kuweza kuajiri walimu kwa mkataba katika somo hilo. Makubaliano haya pia yana lengo ya kuiwezesha TET kuwa kitivo cha utafiti kinachosaidia kukuza na kubadili mabadilishano ya ujuzi kwa kutumia matokeo ya tafiti ndani na nje ya nchi. Pia tuna lengo la kusaidia TET kufanya safari za kimafunzo nje na ndani ya nchi kwa lengo la kujifunza. Hasa hizi safari za nje zina manufaa sana kwetu. Tunajifunza wenzetu wanafanyaje, na tunachojifunza yale mambo mazuri tunayaleta kwetu kuhakikisha basi tunamwandaa Mtanzania anayeweza kushindana kitaifa, kimataifa na kikanda. Na lengo lingine ni kusaidia katika maandalizi ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, kiongozi cha mwalimu na vifaa vingine katika ngazi ya sekondari hatua ya chini kwa somo la elimu ya biashara. Na niseme kwamba EDUCATE katika eneo hili wanatusaidia kutoa utaalamu lakini pia kutoa rasilimali fedha.
Ensured with the Tanzania Institute of Education, made sure that the content is relevant for learners and to prepare them for life after school. With that, we ensured that it has learner-centered teaching approaches like Skills Lab and also project-based learning. This is really to prepare them for 21st century skills. With that, it is one thing to have good content, it is the other to deliver on the content. So now that we are done with the level one of developing content, we are moving to stage two of capacitating teachers to be able to deliver on the developed content. As the next step, we are going to be focusing on re-capacitating teachers, but we also don't forget the fact that ICT use in teaching and learning is key, and we are going to be supporting the efforts. And now we know the world is evolving, there is also artificial intelligence coming up. So how do we leverage ICT in teaching and learning? So we'll be able to support Tanzania Institute of Education in implementing MEWAK through operationalizing LMS or Learning Management System to ensure that it becomes a platform where teachers, specifically for business studies and beyond business studies, be able to access teaching and learning materials through the platform.